Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Bila shaka unaona niko hapa na mzee wa mandevu wa Simba kabisa. Nimekutana naye tuweze kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na kile kinachotajwa klabu ya Yanga kuweza kufungwa mfululizo katika ule uwanja wa Azam Complex. Mr. Mandevu, habari?
Safi, habari yako bwana?
Salama kabisa, mambo yanakwendaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko gudi, niko poa kabisa. Nishukuru leo kuwepo viunga hivi vya eneo ya Magomeni, maeneo hapa ya nini inaitwa Ndeka Hotel. Hoteli kubwa, unajipatia huduma zote, burudani zote zinapatikana hapa.
Kweli kabisa.
Na kumbi pia kwa ajili ya masherehe na kila kitu pia zinapatikana. Kwa hiyo unaweza ukaja maeneo hayo ukajipatia hizo huduma.
Bwana, hebu tuambie na watazamaji wa Mnyasa Media wanataka kufahamu kwa nini Yanga amefungwa mechi mbili mfululizo, lakini lawama zote mnapewa nyinyi watu wa Simba, kulikoni?
Siku zote ukiwa umeshazoea kufanya vitu ambaye havistahili kwa wapinzani wako, kesho ukifanyiwa wewe lazima utaona kwamba fulani ndo kanifanyia, kwa sababu wewe ulikuwa unafanya. Kwa hiyo lazima utahisi fulani ndo kanifanyia, kwa sababu kwenye ligi hii asilimia kubwa wanaoangaliwa watu watatu, Simba, Young African pamoja na Azam, ndio watu ambao wanaangaliwa kwa ajili la tatu, ambao wao ndio wanaonekana wanaweza kuchukua huu ubingwa pamoja Simba na Young African, wao ndio wanaongoza kuchukua ubingwa huu kuliko timu nyingine yoyote ile. Lakini kwa sasa hivi zimeongezeka timu ambazo zinaleta ushindani kwenye ligi yetu, lakini wanaoangaliwa zaidi ni watani wako. Unapoteleza lazima umguse mtani wako. Utamgusa nani? Mtani wako ndio kumgusa. Kwa hiyo wao wana haki ya kutugusa sisi, lakini kwenye hili sio shida zetu, ni shida zao wenyewe. Watakuwa wakae waangalie wapi walikoteleza ili wajue ni kitu gani cha kufanya ili kusonga mbele. Lakini kwa hapa binafsi naamini sio kuteleza tu, mimi naona wanaelekea kuanguka.
Nielekea?
Kuanguka sio kuteleza. Hapa wameteleza, lakini nawaona kwa jicho la tatu wanaelekea kuanguka, kwa sababu kinachowaumiza wenyewe wanakijua. Sisi hatukijui, ila wenyewe wanakijua, ila lawama zao wanapeleka kwetu, ila kuficha maovu yao kwa mashabiki na wanachama, lakini wenyewe wanakijua kinachowasumbua.
Kwa nini mashabiki wa Yanga, sio Yanga tu mashabiki, mpaka viongozi wao, hata tumemwona Ally Kamwe lakini vile vile namna ambavyo yeye anazungumza ananyosha kidole kwa Simba. Simba nyinyi mwafanya nini? Wakati sisi tunatufahamu Yanga ameifunga Simba mara 4 mfululizo, lakini juzi kafungwa na Azam, kafungwa na Tabora United, lakini nyinyi ndio mnapewa lawama. Au nyinyi mwasaidia Azam na Tabora ili muweze angalau kupoza machungu kwa Young Africans?
Ndio ule msemo unaosemwa, kuumwa umwe bundi, yani kuumwa ume kikucha, lakini sindano anaenda kuchomwa bundi. Yani anayeumwa hana afya nzuri, lakini sindano anaenda kuchomwa mtu mwenye afya nzuri, na maana amsaidie, kwa sababu huyu afya yake ndogo, ukimchoma sindano utamuonea. Kwa hiyo saizi wao shida za kwa wao wanaleta kwa Simba, watakuwa waangalie matatizo yao, lakini Simba haihusiani na masuala sema labda sisi tunawaloga. Maana na wanazungumza kwamba pale Azam sisi sasa hivi tushashirikiana na Azam kuwafanyia figisu ili mradi wasipate matokeo. Hicho kitu hakipo. Wao binafsi waangalie matatizo ya timu yao, wapi walikokosea na kitu gani wafanye kwa wakati huu ili timu yao ikae sawa. Lakini wakiendelea na kuilaumu Simba iwe ndo kama ndo kisehemu yao ya kupeleka lawama, basi naamini msimu huu wanaenda kupotea zaidi. Mimi nawaona wanaenda kupotea zaidi.
Kwani kwa jicho lako wewe, namna gani ambavyo imesababisha Yanga akapoteza mechi mbili mfululizo? Kitu gani ambacho kimesababisha?
Kilichowasababisha kupoteza mechi mbili nadhani Azam. Mimi niwashukuru sana viongozi wa Azam ambao wanaosimamia ule uwanja. Wale ndio wameamua kutoa kila kitu. Lakini pia kabla sijaenda kuwashukuru viongozi wa Azam, niwashukuru wazee wa klabu ya Simba. Baada ya ile place, haya yote ndio wameanza kujitokeza. Bila ile place saizi wangekuwa wanaendelea kukaa kule juu na kuendelea kula bata tu. Lakini saizi hawali bata tena, saizi wanaendelea kula miogo michungu tu barabarani.
Kwani press ya Simba, wazee wa Simba walizungumza nini?
Wazee wa Simba waliongea mambo mengi tena muhimu ambaye mimi binafsi toka nimeanza kupenda mpira sijawahi kusikia maneno kama yale, lakini wale wazee waliongea na yale maneno waliongea wao, walisema kwa muda wameweka siku 7, wanataka wapate tamko sawa, au utekelezaji uanze kufanya kazi mara moja. Na kweli utekelezaji tumeanza kuona, waamuzi wanaanza kusimamia sheria, TFF kanuni ambayo wamekubaliana msimu huu wameanza kuzitekeleza. Katika timu 16, timu pekee ambayo imepigwa faini ni wao peke yao. Hakuna hata timu nyingine ambayo ilipewa onyo zaidi ya wao tu kupigwa faini. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba hii timu haiwezi kucheza mpira bila mipango miji. We mlango wa kupita ni huo, lakini wewe tena unaenda kuruka ukuta. Maana unaonekana wewe kama kibaka.
Hapo hapo. Kwa nini Young Africans wanapenda kupita mlango wa nyuma badala ya kupita mlango rasmi ambao bodi ya ligi na wasimamizi wa mchezo wamekuwa wameuandaa kwa timu kupita katika mlango huo?
Yani wao ndio imani ambaye wameziweka mbele. Yani wao ushirikina ndio wameweka mbele kuliko uhalisia wa mpira. Mpira wa miguu unachezwa kwenye pitch, hauchezwi nje ya kwenye pitch. Mimi nauona unachezwa kwenye pitch, lakini wao kabla hawajaingia uwanjani, kitu kikubwa ambaye kinawaaminisha wao kwenda kupata matokeo huko nje ya uwanja. Ndio maana wenyewe wanajifanya nyuma mwiko, lakini wao ndio wanakopita. Haiwezekani nyumba umejenga mwenyewe, umeweka milango, lakini kwa nini uruke ukuta? Hiyo milango umemwekea nani? Eti milango umejenga umeweka kwenye nyumba ni ya kwako, Lakini hupiti, unaenda kuruka ukuta.
Wao wanaamini nyinyi mmeweka mambo yenu pale ili wapite ili wafungwe zaidi.
Sawa, ngoja, unaporuka ukuta unaingia wapi? Unaingia ndani au unaingia uwanjani?
Tunaingia uwanjani.
Sasa kama unaingia uwanjani, pale uwanjani kuna mlango. Pale uwanjani kuna geti. Pale ninachokiona mimi kuna magoli. Sawa? Kuna chaki zimechorwa zile mwisho wa uwanja. Maana mpira ukipita mule maana umetoka, lakini hakuna mlango. Yaani mlango wa mpira kutoka ni kupita ile chaki. Ndio ninachokijua mimi. Lakini sijaona kama kuna mlango pale uwanjani. Kwa hiyo zile ni imani potofu ambao wao ndio wameziweka mbele toka miaka hiyo. Hizi ndio zinaweza kuwafanya wao wafeli kufanya vizuri msimu huu. Na waona kabisa imani za kishirikina ndizo zinazoenda kuwatoa kwenye njia, kwa sababu wana mambo asiyopungua matatu ambao wao wanayatumia kwenye nchi hii toka miaka hiyo, sio jana wala juzi. Haya ndo mambo yao toka hiyo 36, toka 65 ligi ianze. Haya ndo mambo yao mpaka leo, kwa sababu haiwezekani ukawa bingwa mara 30 alafu kimataifa ukawa unapiga mark time. Haiwezekani. Yaani huyu ambaye kachukua mara chache ubingwa ndo anaonekana ana thamani kimataifa, lakini wewe uliochukua mara nyingi kimataifa huna thamani. Wewe ujiulize, kwa nini wewe uliochukua mara 22 awe kafika robo nyingi za klabu bingwa kuliko wewe ambaye umechukua mara nyingi? Kwa sababu ukichukua 22 kwa 30 maana yake ni 28. Ni miaka 8 katupita. Miaka 8 midogo. Yaani mtoto anazaliwa, anaanza chekechea, anaanza darasa la kwanza. Sasa hizi nadhani kwa miaka 8 inawezekana akawa darasa la tatu kama sikosei. Sababu watoto wanaanza mpaka na miaka 5. Kwa hiyo naamini anaweza kawa darasa la tatu. Jiulize, muo muda wote ulishindwa nini kumzidi mtu ambaye kachukua ubingwa mara chache? Manake wanaonekana mipango yao ni ya hapa tu.
Manake wanapiga mark time.
Yaani wao hawana tofauti na samaki. Samaki kiumbe kile Mwenyezi Mungu kakiumba kinaishi sehemu moja tu. Katika viumbe vyote Mwenyezi Mungu kaumba, samaki ndio kiumbe pekee kinaishi sehemu moja tu. Sababu samaki wa maji chumvi hujua haishi maji baridi.
Ni sahihi.
Kweli si kweli?
Kweli.
Na samaki wa maji baridi maji chumvi hawezi kuishi. Yaani ni sehemu maalum ambayo aliotengewa na Mwenyezi Mungu kuishi ndio hiyo hiyo tu. Akitoka hapo shughuli yake imeisha. Kwa hiyo ndo wao, lakini kwenye maji kuna kobe mule wanaishi. Kuna mamba wanaishi. Sawa? Si unanielewa? Nyoka pia wanaishi kwenye maji, viboko wanaishi kwenye maji, lakini nchi kavu wote naokutajia wanaishi nchi kavu. Kwa hiyo unaonekana ni kiumbe pekee ambaye kinaweza kuishi sehemu moja ni samaki tu. Kwa hiyo hichi ni kiumbe cha ajabu.
Kwa hiyo ni kama Yanga sasa.
Yaani wao ndo sawa na samaki. Yaani wao hapa tu ndani. Sababu hata ukiwatoa hapa ukienda Zanzibar, bado sisi tunawazidi kwa kuchukua mataji. Afrika Mashariki na Kati, Kagame pamoja na Tusker, kote sisi tunaongoza kwa kuchukua, kwani Simba bingwa wa kihistoria kombe la Kagame. Kombe lile tunashiriki wote Afrika Mashariki na Kati na wao wakiwemo, lakini ni nje ya Tanzania. Kwa nini sio kuwa tuwe bingwa wa kihistoria? Wao bingwa wa kihistoria hapa kwa baba na mama, lakini sisi bingwa wa kihistoria nje ya baba na mama. Unapata tu majibu hapo. Maji na mafuta ameshajitenga. Kwamba wewe timu yao wao ni hapa tu.
Kuna ule wimbo ambao ulitungwa na msanii Harmonize kwa ajili ya kusherehesha timu ya klabu Young Africans, unasema Yanga hii utaifungaje? Na ule wimbo sasa umegeuka sasa umekuwa kejeli kwa Young Africans na mashabiki wao. Nyinyi watu wa Simba mnatumia ule wimbo kuwachapia Young Africans. Kwa nini nyinyi mnafanya hivyo?
Siku zote hasira za mkizi, atatoka kwenye maji ataanguka nchi kavu. Kwani akidondoka samaki wewe utamwacha? Yaani umekaa ufukweni pale, samaki karuka kutoka kule baharini kwenye maji kadondokea kwenye mchanga pale, wewe utamwacha?
Mnamuokota.
Sasa unamchukua fast, utasubiri wa kwenda kununua na kati pale kadondoka mwenyewe na wewe upo. Au unamuwai mapema tu, unamtia kwenye mfuko wako, unarudi nyumbani unampa mama watoto, tia kwenye ukaango na viungo vya kutosha. Yaani viungo kama vyote unaenda kuvimaliza sokoni kwa ajili ya samaki.
Ndio mnachokifanya nyinyi.
Ndio tunachokifanya sasa hizi. Huwezi kutunga nyimbo ambaye unaona kabisa hii haina maisha, alafu mkaitoa na watu mkaendelea kuburudika. Na mimi nilikuwa nawaambia tu mtaani, hiyo nyimbo ina muda wake. Sasa hivi ita expire kwenu, itarudi kwetu. Walikuwa wanaona kama masiala na majibu yamepatikana. Yanga hii itafungwaje? Tayari imefungwa. Sasa hizi huwasikii tena. Eti inasemekana kwamba Harmonize anaiomba BASATA waifungie ile nyimbo. Hawezi kuifungia ile nyimbo. Ile nyimbo zetu tutaburudika nayo sana.
Kwa hiyo nyinyi watu wa Simba mnaipenda ile nyimbo.
Nyimbo tamu sana. Kwanza ile nyimbo je imeimbwa kwa mahaba. Mimi naamini katika nyimbo ambazo zimeimbwa kwa mahaba hivi karibuni ile nyimbo inaongoza. Pamoja ilikuwa inaimbwa upande wao. Mimi nilikuwa naisikiliza ile nyimbo. Muda ule wao ambao naifurahia mimi nilikuwa naisikiliza. Lakini nilikuwa naomba dua muda ufike tu kule i expire irudi kwetu. Na muda umefika kweli kule ime expire imerudi Simba Sports na vilabu vingine. Sasa hivi mpaka kina nani kina Masau Bwire wote wanatembea na masabufa kwenye mabegi.
Yanga hii utaifungaje?
Mpaka wakifika ofisini kwa mabosi zao wanawakela kule ofisini kwa sababu ile nyimbo ya Harmonize. Kwa hiyo ile nyimbo nzuri na sisi tunampongeza Harmonize, tunamwombea aishi miaka mingi. Inawezekana aishi hata miaka 1000 ikiwezekana hapa duniani. Kwa sababu ile nyimbo ni tamu na hatutoburudika leo. Kila mwananchi anapopigwa ile nyimbo inapigwa na sisi tunaendelea kuburudika. Yaani muda wote hata ikiwa miaka 100 ile nyimbo bado hatuwakeli, yani bado muda wa kuwakela bado.
Mnawakera wenzenu.
Hapa ndo kwanza lasha lasha tu. Yaani kama ni mvua ndo kwanza naanza manyunyu. Mvua yenyewe haijashuka. Yaani bado sana kuwakela. Yaani sisi hawa sasa hizi kama tunasherehesha kuwakela bado. Yaani nyimbo ndo kwanza.
Ile mechi ya Azam wakati nafungwa kulikuwa na malalamiko kwa Lagija. Lakini mechi ya 3-1 malalamiko yametoka kwa Lagija yameenda kwa Simba. Kwa nini inakuwa hivyo?
Ndio maana nimekwambia kwamba hawa jamaa vile vitu ambavyo walivyokuwa wanavitegemea. Unajua wana Azam katika miaka hii ya karibuni, baada ya kuona Azam walikuwa na bato nao kufungana fungana sana hapa, wakaamua kutengeneza mazingira, wakachukua virusi wa kwao wakapandikiza kule Azam. Walipopandikiza wakawa wanapata matokeo. Umeona? Watu walivyokuja kuwashika masikio, acheni ushamba, msiwapandikize hao. Cha kufanya kateni mjadala, wakavunja ule mjadala. Wakaanza kuonekana bomba za sindano zinaonekana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Umesema bomba?
Bomba za sindano zinaonekana. Kwa hiyo sisi haya mambo tulikuwa tunayahisi.
Hizi bomba za sindano zimetoka wapi na unamaanisha nini unasema bomba za sindano?
Sisi zimeonekana baada ya mechi yao kuisha, walivyopigwa wamesahau zile bomba vyumbani mule. Unajua siku zote mchawi ataluka luka, siku yake ya mwisho atajulikana kwamba wewe ulimloga fulani, ulimloga fulani. Sawa, malipo hapa hapa duniani kule hela kule kuhesabiwa. Hapa hapa ndo malipo yapo hapa hapa. Ule waua ule wadhulumu wote, siku yako ya kufa sakaratul mauti ikifika utawataja wote. Kwa hiyo saizi muda umefika, tunaona. Kwani tulikuwa tunajua kama kuna bomba za sindano? Tulikuwa tunahisi mbona hawa kila wakirudi kipindi cha pili wanakuwa na nguvu mara tatu yake. Magoli mengi yule alikuwa anafunga kipindi cha pili. Waangalia hata wale Belouizdad wale. Wale watoa wale msimu mpaka ameingia robo finali uyoisha. Sawa, mechi kaangalia kipindi cha kwanza kile wameshinda goli moja na mechi ilikuwa ngumu mno. Lakini kipindi cha pili ni goli mitatu ya haraka haraka. Chuma 4 Belouizdad out.
Hata nyinyi mlipigwa goli zile 4, goli 4 kifungu cha pili.
Goli 5, goli 4 tumefungwa kipindi cha pili. Sawa? Hata walivyowafunga KMC goli 4 zote zimefunga kipindi cha pili. Walivyowafunga JKT goli 4 zimefunga kipindi cha pili msimu ulioisha ule. Kwa hiyo wanaonekana kumbe hawa kilichokuwa wanafanya wapate matokeo walikuwa wanatumia vitu tofauti.
Lakini una ushahidi bwana?
Ushahidi bomba zimeonekana vyumbani, na bora zile bomba za sindano sio tija. Wachezaji huwa wanachomwa sindano za ganzi. Sawa eh? Ili mradi kumuongezea nguvu aendelee kucheza ili asijisikie maumivu. Lakini kinachostajabisha, sababu ile clip inaonyesha mpaka juu kule. Kamera zile zimefungwa. Wameenda wamechukua sellotape wameziba kamera. Haya, ile kamera wameziba kwa shida gani? Kwani wako bafuni mule? Useme labda unaoga kamera ile itakuona. Vile ni vyumba vya mapumziko. Sawa? Mnachukua mawaidha mnarudi tena kwenye game. Ushaona bwana? Sasa inakuwaje muzibe kamera? Kwa hiyo inaonekana moja kwa moja hivi vitu wanavifanya. Na baada ya kupigwa ndio wakasahau zile bomba. Kwa hiyo ni kawaida yao, washakubaliana na Azam, wanafanya vile vitu vyao. Azam walikuwa watoi siri. Azam saizi wameamua kufunga kamera za dharura ili kutoa siri zao. Na ndio sababu ya kuhama ule uwanja.